Wananchi watamkumbuka, hasa wanyonge walikuwa wajui hatima ya watoto wao wanaenda wapi akimaliza darasa la saba au kuingia darasa la kwanza. Kwa wengi kipindi hicho walikuwa wanashindwa kwenda mashuleni kwa sababu ya michango, ada. Kwa hiyo amesaidia pakubwa mno, kwa sababu hata ukiangalia rate ya wanafunzi kuingia darasa la kwanza kuanzia mwaka alipoingia madarakani 2015 ndo alianza kutekeleza ilani, rate ilianza kuongezeka. Wengine walikuwa wanafaulu miaka ya nyuma, lakini wanashindwa kwenda shule. Ukija kwa sekondari hivyo hivyo, lakini kila kitu kina changamoto zake. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania kuna mengi sana ya kumkumbuka huyo mzee.
Kwa changamoto ambayo tutaipata, hatujui kama atakuja rais kama yeye mpaka sasa, hatujui kama tutampata wapi kama Magufuli. Kwa hiyo tunaomba sana tujitahidi wanafunzi tusome kwa bidii kwa elimu yake bure aliyoitoa, na tuendelee kumwenzi pamoja na mambo yake mengi aliyotuambia. Tujitahidi sana katika masomo, tusome.
Rais Magufuli alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, alitujengea barabara na pia ametujengea na amejenga na msikiti Dodoma mkubwa. Alikuwa ni rais wa wanyonge, alikuwa anatenda haki wote kwa wote sawa.
Funzi tutamkumbuka kwani alikuwa anathamini mchango wa elimu katika ukuaji wa hili taifa la Tanzania. Na sababu amefariki, tunaamini kwamba serikali ilikuwa madarakani, makamu wa rais, waziri mkuu watajaribu na wataendeleza kile ambacho alikuwa anajaribu kufanya wakati wa alipokuwa yeye madarakani.
Bado kuna maagizo na ahadi alizoahidi wananchi hazijatimia, japokuwa Mungu amempenda zaidi na ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo ningeomba sana serikali ya sasa hivi ikiwepo makamu na waziri mkuu watuangalie vile vile kwa jicho la tatu sisi wanafunzi ambao bado tunahitaji support kutoka kwa serikali kama yeye alivyo Magufuli alivyotuona sisi wanafunzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.